Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Qala ta'ala fi muhkami tanzilihi: thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna فأوحى إلى ربه ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى. صدق الله العلي. Amma ba'd. Naam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea madarasa haya ya sira, na leo tuliashiria kuwa tutazungumza kuhusu Miiraj. Tuligusia tu kidogo sana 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 kuhusiana na Isra. Naam, na tuligusia ama tukaashiria tukasema kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam huu ndo usiku bora zaidi kwake yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika maisha yake yeye Bwana Mtume, huu ndo usiku bora, manake ni usiku ambao alipita mipaka yote na akafuku ama akawashinda wote waliokuja kabla yake, si mitume wala si malaika kama tutakavyogusia. Naam. Hii ni katika maisha ya mtume kulingana naye, yani in relation to him this is his greatest night. Na maulama wakizungumzia masala haya takriban nafikiri Al-Qadhi Iyadh ameashiria masala haya akisema kuwa usiku mkubwa zaidi kwa maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kwa zama hizi za dunia kulingana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani in relation to himself, ni huu usiku wa Israi na Miiraji. Lakini usiku bora zaidi kwetu sisi sasa Waislamu ama waumini ni usiku wa kuzaliwa kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu kuzaliwa kwake ndo kukaja hizi khairi zote zilizokuja. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Naam, tukimaliza ama tukiendelea sasa kuhusiana na Miiraji, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutoka pale akafanyiwa Miiraji, akabebwa pamoja na Saidina Jibrili pamoja na Buraki, wakaenda sasa mbinguni, wakaenda mpaka mbingu ya kwanza inaitwa Samaa dunia, mbingu hii ya dunia, si hii ambayo sisi tutaiona, la, mbingu iko mbali, hakuna mtu ashawahi kufika katika hivi vyombo vya kisayansi la, mbinguni iko mbali. Sisi hapa tunaona sijui atmosphere, kuna na vitu na vitu sijui stratosphere mpaka la, hatuzungumzia juu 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 kabisa. Bwana Mtume alipofika pale na Saidina Jibril, Saidina Jibril akabisha. Angalia, hii ni adabu tufundishwa. Huyu ni kiongozi, raisul malaika, lakini bado yuabisha. Akabisha Saidina Jibril, akaulizwa nani? Akasema ni Jibril. Akaulizwa uko na nani? Akasema niko na Muhammad. Akaulizwa je, ashatumilizwa? Akasema ndiyo, ashatumilizwa. Basi yule malaika ambaye alikuwa pale mlangoni akamfungulia. Akaingia Saidina Rasulullah pale, akakutana na nani? Na Saidina Adam. Mbingu ya kwanza Bwana Mtume akakutana na Saidina Adam, akamsalimia. Saidina Adam akamkaribisha. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mpaka akakubali ule utume wake, Akafurahi sana Saidina Adam, akafurahi sana kumuona nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam. Kisha Bwana Mtume akaenda mbingu ya pili. Mbingu ya pili hivyo hivyo, Saidina Jibril akabisha yale yale maswali, kisha akaingia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pale alipoingia akamwona Saidina Yahya na Saidina Isa ibn Maryam. Mwana Saidina Yahya ibn Zakaria na Saidina Isa ibn Maryam. Naam. Na hizi kuona fulani, kumuona fulani, kumuona mtume fulani katika mbingu fulani, hizi zote kuna hikam na kuna maelezo mengi zaidi maulama wametaja katika vitabu vinavyozungumzia Isra na Miraji. Hapa tutatajia tu baadhi ya matukio na baadhi ya mafunzo mwisho inshallah. Naam. Kisha Bwana Mtume akaenda mbingu ya tatu. Katika mbingu ya tatu maelezo ni yale yale ama matukio ni yale yale. Saidina Jibrili yuabisha, kisha yuaulizwa uko na nani, kisha akisikia yule malaika akijua kuwa Bwana Mtume ashatumilizwa, ndo sasa yuamruhusu kuingia. Akiingia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pale akamwona Saidina Idris. Afwan, mbingu ya tatu akamwona Saidina Yusuf. Samahani. Mbingu ya tatu akamwona Saidina Yusuf, akamwamkua, ndo akasema kuwa amepewa nini? Nusu ya uzuri. Naam. Kisha akaenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mbingu ya nne. Pofika mbingu ya nne akamwona Saidina Idris. Na Saidina Idris pale. Kaenda mbingu ya tano, mbingu ya tano akamwona Saidina Harun, bali ndugu yake nani? Saidina Musa. Mbingu ya sita Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwona nani? Saidina Musa ibn Imran.
Na huyu Saidina Musa utaona amekutana naye ama amemuona kabla ya, yani wakati wa Isra katika kaburi lake. Kisha hapa mbinguni atamuona tena, na kutakuja maelezo baada ya kufaradhishiwa swala, atakutana naye tena mara nyingi, kuonyesha ile irtibati iliyoko baina ya waumini na nani, baina ya Waislamu na Mayahudi. Irtibati ni kubwa zaidi, kubwa sana. Naam. Kisha hapo mbingu ya sita alipokutana na Saidina Musa akamtolea salamu, akamkaribisha, akakubali ule utumi wake. Lakini kulitokea malmah kidogo alipopita pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Saidina Musa akalia, akaonekana akilia. Akaulizwa, mbona walia? Akasema, mimi nalia kwa sababu huyu kijana amekuja baada yetu, ametumilizwa baada yangu, lakini watu watakaoingia peponi katika umma yake, kutoka umma wake ni wengi kuliko umma wangu. Watu wake wengi wataingia peponi kuliko watu wa umma wangu. Angalia, hii ni sharaf. Alhamdulillah, tushukuruni Mungu, hili la tosha kuwa ni neema kuwa sisi tuko katika umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah, tumemkubali Bwana Mtume, twampenda, hata kama tuna mataksiri, lakini ile tu fa in shakartum au la in shakartum, afwan, la in shakartum la azidannakum, mkishukuru Mungu nitawaongeza. Mungu asema hivyo, la azidannakum, mimi nitawaongeza. Allah atuambia hivyo, mkimshukuru. Sasa sisi ni mambo kama haya tushukuru, Tushukuru Allah jalla jalalu kuwa ametujalia kuwa ni umma Bwana Mtume. Na namna ya kumshukuru Bwana Mtume au namna ya kumshukuru Allah jalla jalalu, hatutomshukuru isipokuwa tukijua value ya Bwana Mtume, tukijua kima cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hatuwezi kumjua isipokuwa tukimsoma. Hatuwezi kumjua yeye Bwana Mtume isipokuwa tukifanya nini? Tukimsoma. Kwa hiyo kule kumsoma, kujua sira yake, kuwa na taalluqi na sira yake, zile stories za Bwana Mtume, yalotokea, matukio yalotokea, lazima sisi tuwe na connection, tuwe na fungamano na mambo kama yale, ndiyo tutaweza kumshukuru kihakika. Manake tuta realize Bwana Mtume ame sacrifice jambo fulani kwa ajili yetu, amefanyiwa jambo fulani kwa ajili yetu, dua gani ametuombea sisi umma wetu, faida gani tumepata kwa kuja kwake. Haya yote yatusaidia sisi tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa sisi ni katika umma wa nani? Wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam. Baada ya hapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaenda katika mbingu ya saba. Kifika katika mbingu ya saba pale akakutana na Abal Anbiya. Akakutana na Abil Anbiya ambaye ni nani? Saidina Ibrahim. Saidina Ibrahim alayhi salam. Akamsalimia Saidina Ibrahim, akamkaribisha ile sehemu na akakiri unabii wake. Saidina Ibrahim ndo alikuwa katika ile mbingu ya saba, na wengi katika maulama wamelemea upande wa kuwa baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Saidina Ibrahim ndo mbora wa mitume. Yani katika mitume waliobakia Saidina Ibrahim ndo mbora, ingawa kuna khilafu, lakini hawana kutofautiana katika ubora wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam. Kisha baada ya hapo sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaendelea kwenda yeye na Saidina Jibril, kaendelea mpaka wakafika sehemu yani sehemu hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaachana na Saidina Jibril. Yani Bwana Mtume akaendelea peke yake. Katika baadhi ya athar zimekuja kuwa Saidina Jibril yani Bwana Mtume amuuliza Saidina Jibril, je, hapa ndo rafiki yamwacha rafiki mwenzake? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amuuliza Jibril, mbona waniacha hapa? Saidina Jibril akamwambia, wewe tangulia, kwa ajili wewe ukitangulia utapita, lakini mimi nikitangulia, mimi nikipita sehemu hii nitachomeka. Hapa ndo sehemu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akapita. Wengine wasema ndo hapo Sidratu al-Muntaha. Lakini Bwana Mtume alikwenda mpaka akafika Bait al-Ma'mur. Bait al-Ma'mur ni sehemu ambayo utasema inalingana na Al-Kaaba. Yani ni kama Al-Kaaba ya mbinguni. Hiyo sehemu inalingana na Al-Kaaba, iko directly chini. Hata wenyewe wasema lau yani kutateremshwa, kutaanguka kama itwaje jiwe kutoka ile sehemu, itaanguka wapi? Itaanguka moja kwa moja kwenye nini? Kwenye Al-Kaaba. Hapo ni Bait al-Ma'mur. Na hapo ndo sehemu Allah Jalla Jalalu yani afwan, imekuja katika hadith kuwa malaika huingia malaika 70,000 asubuhi na hawatoki.
Na katika riwaya watoka, lakini wanaoingia ni wengine 70,000 kila siku kuanzia ile ijengwa ile mpaka leo. Yani wakitaka kutuonyesha kuwa idadi ya malaika ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bas akaendelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka sasa akafika kwa Allah jalla jalalu. Na inshallah maelezo yatakuja. Je, alimuona Bwana Mtume, alimuona Allah jalla jalalu au hakumuona? Maana ni maelezo marefu, kuna khilafu kidogo, na yalitokea nini ama nini yaliyotokea alipofika hali ya kupata wahi kutoka kwa Allah jalla jalalu. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahu a'la wa a'lam.